Now, first of all, I want to say kwamba you're a superstar, you're a megastar.
You know?
Now, that comes with so many, kuna love, kuna admiration, but pia kuna wale trolls ambao watasema vitu ambavyo not necessarily it's true.
Yeah. Yeah.
Na nimekusikia mbeleni kusema kwamba you are someone who blocks, kwamba upendi mambo ya hateful comments, you block.
Yes.
I want to know, what is that one comment you ever saw that really broke your heart?
Yeah. Right now they have this thing that they are putting out there, and I do know where it came from.
Mm.
That I said I wasn't gonna perform in Kenya, that I hate it.
Yeah.
And you know, the typical me who blocks things and never deals with things caused that, because it was two guys from a radio show.
Yeah. Uh-huh. Mm.
I don't know if it's a big radio, I'm a small, but I saw them discussing that and I was like, who told you this?
Okay.
So it wasn't true that you said you would not ever
Mm.
Give
I know those
collaborate.
me,
ones. Kuja ndani mbele nyuma ya tent nitakwambia. I know those presenters.
give me receipts.
Ngoja, ebu clarify.
Like, I am a professional artist. You would never utter those words.
Kwa sababu
As a professional
Yeah.
walisema ati because Kenyans, you remember when Kenyans were talking about Mama Samia?
artist.
Yeah.
So the story was that because you support Mama Samia, that you make a ban kufanya kazi na Wakenya.
So where did I ever say that or comment that?
Mm. That's the
Yeah.
I'll wait.
thing.
Right.
So the typical me who ignores things, I saw that and I was like, you know what, blocked.
Mm.
I just didn't deal with it.
Yeah.
And right now I see it coming up and it breaks my heart because half of my viewers come from Kenya.
Mm.
Mwanamuziki wa Bongo Flava Zuchu amejibu madai ya taarifa za ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao kuonyesha kwamba ama ambazo zilikuwa nasema kwamba amekiri na ameapa kutofanya collabo na wasanii wa Kenya kutokana kwamba wanamdisrespect ama anamkosea heshima Rais wa Tanzania, Rais Samia. Sasa bana, Zuchu yuko Kenya na amepata fursa ya kufanya mahojiano na kituo cha Kiss 100 na akajibu tetesi hizo, na kama just in case ulikuwa umepitiwa na taarifa hizo, ni kwamba kuna mtandao ambao unajulikana kama Standard Digital ambao ulikuwa umesema kwamba Zuchu alisema kwamba hatofanya kazi na wasanii wa Kenya kutokana na kwamba wana disrespect rais wa Tanzania. Lakini kabla Zuchu kuja kurespond kwa taarifa hizi bana, walikuwa pa tayari wameshazungumza WCB kupitia post yao ya Instagram ambayo ilisomeka kwamba "We've seen a post making rounds online claiming Zuchu said she won't work with Kenyan artists. That information is completely false. Zuchu has so much respect for all Kenyan musicians and Kenya has always been one of her strongest markets. She deeply values the love she receives from her Kenyan fans and the creative bond she shares with artists across the border. She has never made such a statement and it goes against everything she stands for. Please don't believe or spread fake stories meant to create division. Zuchu remains committed to making music that unites people, not separates them." Yes, hii hapa bana ndio official statement ambayo WCB walikuwa wameitoa kuweza kurespond ama kuweka sawa kauli ambazo zilikuwa zimechapishwa na mtandao wa Standard Digital kupitia ukurasa wao wa Instagram na kupitia social zao, japokuwa ni post ambayo ina kama siku kadhaa, sio leo wala juzi, ilikuwa imewekwa kama nadhani kwamba takriban kama wiki moja iliyopita hivi. Sasa Zuchu bana amepata fursa ya kufanya mahojiano na kutokana na clip ambayo umetoka kusikiliza bana, Zuchu amerespond na ameweka mambo yote sawa, lakini kikubwa ni kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao anakwenda kuperform katika fainali za CHAN 2024 katika uwanja wa Kasarani, na hatakuwepo peke yake bana, atakuwepo yeye pamoja na Eddie Kenzo pamoja na msanii kutoka hapa 254 ambaye anajulikana kama Savara.